Wiki nzima nimekuwa nikizungumza kwa habari ya mamlaka ya kanisa.
The whole week I've been talking about authority of the church.
Na kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 28, kama ni msomaji mzuri wa Biblia,
And the book of Mark, chapter 11,
unaona wanamuuliza Yesu, unafanya hayo kwa mamlaka ya nani?
people ask Jesus, by what authority are you doing this?
Na ni nani aliyekupa mamlaka hiyo?
And who has given you this authority?
Kama kanisa ni lazima tujue haya tunayoyafanya tunayafanya kwa mamlaka gani,
As church, you must know, whatever you do, by what authority are we doing?
na ni nani amekupa hiyo mamlaka.
And who has given us this authority?
Na nikakwambia kama ukijua ni kwa mamlaka gani unafanya unachofanya
And as I said before, if you know by what authority
na ni nani amekupa hiyo mamlaka, kuna vitu ambavyo utavishinda.
and who has given you this authority,
Nikasema jambo la kwanza, utaweza kusimama kwenye nafasi yako ambayo Mungu amekusudia usimame.
I said the first, you'll be able to stand in the position God wants you.
Lakini jambo la pili, utamzuia shetani kukuonea.
The second point, you will stop Satan from oppressing.
Lakini jambo la tatu, wewe utaweza kuwa msaada kwa wengine.
And the third point, you can be a help authority.
Lakini jambo la nne litakalotokea, Mungu atatukuzwa kupitia wewe.
But the fourth point is going to happen, God will be glorified through you.
Watu watamuona Mungu wako, watu wataona vitu ulivyo navyo na wakamuona Mungu anayetenda kazi kupitia wewe.
People will see your God. People will see the kind of things you are. People will see God who's working through you.
Na nilikuonyesha aina 7 za mamlaka ambayo kanisa inayo.
And I told you 7 types of authority of the church.
Mamlaka ya kwanza ambayo kanisa inayo ni mamlaka ya kuwafanya watu kupatana na Mungu.
The first authority, of Jesus.
Huduma yoyote haina maana kama haiwafanyi watu kuwa wanafunzi wa Yesu.
Any ministry is meaningless if it does not make people to repent, to become the disciples of Jesus.
Yesu hajatutuma tu kuponya magonjwa.
Jesus did not send us only to heal the sick.
Yesu hajatutuma tu kufanya vipofu waone.
He did not send us to heal the blind.
Yesu ametutuma kuwafanya watu waurithi uzima wa milele.
Jesus sent us to make people inherit the kingdom of heaven.
Ndio maana mitume
That's why when they came back, when the disciples came back,
waliporudi, wakati ambao wametoa pepo wengi, wanafurahia, wanasema Yesu, huko mtaani pepo wanaitika.
at the time they cast out many demons, they were happy. They said, Jesus, in the street, even the demon responded.
Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
He said, don't be happy because they be happy because your names are written in heaven.
So injili yoyote ambayo haiwafanyi watu kuwa wanafunzi wa Yesu haina maana.
So any gospel that does not make people disciples of Jesus, that is meaningless.
Mamlaka ya pili ambayo kanisa inayo ni mamlaka ya kimafundisho.
The second authority of the church, the authority of teaching.
Kuna neno ulilolijua wewe, kuna vitu ambavyo Mungu amekuwekea wewe ambavyo hivyo vitu ni vya kimungu kabisa, wala usidharau unachokijua.
There is a word that you know. There are things God has put inside of you. These are divine things. Don't despise what you know.
Na andiko yanasema, na uzima wa milele ndio huu,
The Bible says, and the everlasting life is this, to know you, God of everlasting, and Jesus Christ you sent in this life.
wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma kwenye maisha haya. Kama umemjua Yesu na kama umemjua Mungu, umejua vitu vingi, maarifa.
If you know Jesus and if you know God, you have known a lot of things. Knowledge.
Kuna kitu umekifahamu ambacho wengine hawajakifahamu, wala usidharau.
There is something you know others don't know. Don't despise it.
Na ndio maana kuna wengine wanatumikia waganga hawajajua ulichokijua wewe ni kikubwa kuliko uganga walionao.
Other people are serving native doctors. You know what you know mightier than native doctors.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Mamlaka ya tatu ambayo kanisa wamepewa
The third authority of the church is called
inaitwa mamlaka ya kufungua na kufunga.
the authority to bind and to loose.
Kama kanisa tuna mamlaka ya kufungua na kufunga chochote.
As church, we have authority to loose and to bind whatever.
Yesu akamwambia Petro, utakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa, utakalolifungua duniani na mbinguni litafunguliwa.
Jesus told Peter, whatever you bind on earth is bound in heaven. Whatever loose on earth is loosed in heaven.
Wewe kama Mkristo unayo mamlaka ya kufunga chochote, unayo mamlaka ya kufungua chochote.
As a Christian, you have authority to bind whatever and also to loose whatever.
Mamlaka ya nne ambayo unayo inaitwa mamlaka juu ya pepo wote.
The fourth authority you have is the authority of all demons.
Yesu akawaita wale sinazara, akawaambia, nimewapa mamlaka juu ya pepo wote.
Jesus called the 12. I told them, said to them, I've given you authority over all demons.
It is highly divine prohibited
Imekatazwa kabisa kimungu
for a Christian to be possessed.
kwa Mkristo kuwa na pepo.
It is highly divine prohibited.
Kabisa imekatazwa, imepigwa marufuku.
Maana sisi ni msaada kwa dunia.
Because we are helper to the world.
Biblia inasema sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni taa ya ulimwengu.
The Bible says we are the salt of the earth. We are the light of the world. We are the lamp of the world.
So hatuwezi kuwa sisi ambao tunatakiwa tuwe msaada kwa wengine tukawa tumefungwa na shetani.
So for us, Satan,
Yesu akatupa mamlaka juu ya pepo wote.
Jesus gave us authority over all demons.
Ukihisi kuvurugwa hivi, Ukihisi mapepo ndani yako, ukihisi hali fulani ndani yako, haraka kumbuka ya kwamba una mamlaka juu ya pepo wote,
If you feel like your demons, if you feel sense quickly, remember you have authority over all demons, all the genies.
majini yote. Mamlaka nyingine ambayo kanisa wanatembea nayo ni mamlaka juu ya magonjwa yote.
Another authority of church, authority over all sicknesses.
Ugonjwa wa kila aina umetiishwa chini ya kanisa.
All the sicknesses are submissive to you.
Kwa hiyo kuna wakati utashika mwili wako utasema hapa hapata kuwa na uvimbe kwa jina la Yesu.
At times you touch your body and say, here there shall be no swelling in the name of Jesus.
Hapa hapatakuwa na ukimwi katika jina la Yesu.
Here there shall be no HIV in the name of Jesus.
Maana umepewa mamlaka juu ya magonjwa yote.
Because you are given authority above all the sickness in the name of Jesus.
Leo nataka tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari wa 11 mpaka wa 17. Nisikilize haraka haraka.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida,
Miujiza ya kupita kawaida, endelea.
hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawatoka, pepo wachafu wakawatoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo,
nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu.
juu yao waliopagawa na pepo.
Leo nataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukapokea mamlaka na kuitumia mamlaka.
I want to show you how you can receive authority and use the authority.
Na kuna mahali pengine ambayo unaweza ukaijua mamlaka, lakini kama wewe sio sehemu ya hiyo mamlaka huwezi kuitumia hiyo mamlaka.
And sometimes you can know the authority, but if you're not part of it, you can't use it.
Tutaangalia mifano ya hawa Wayahudi wenye roho ya kutangatanga.
We shall look at the illustration of these Jews.
Wana taarifa juu ya mamlaka, lakini sio warithi wa hiyo mamlaka.
They know about authority.
Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
Neno wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu, endelea, juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
juu yao waliopagawa na pepo wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwapo wana saba wa mtu mmoja Skewa,
Walikuwepo wanasaba, mtu mmoja anaitwa Skewa, Myahudi.
Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu
Pepo mchafu akawajibu hao watu, akawaambia, rudia nyuma yangu, sema Yesu namjua.
akawaambia, Yesu namjua
Ongeza sauti, sema Yesu namjua.
na Paulo namfahamu,
Sema na Paulo namfahamu.
lakini ninyi ni nani?
Lakini ninyi ni nani? Endelea.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile wakiwa uchi na kujeruhiwa.
Akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile wakiwa uchi na kujeruhiwa. Kuna mambo haraka saba nataka uyaone hapa.
There are 7 things. Quickly, I want the first.
Jambo la kwanza, wana wa Skewa walijua mamlaka.
The children of Sceva knew authority.
Waliiona mamlaka aliyokuwa anatembea nayo Paulo.
They saw authority of Paul.
Maana maandiko yanasema hapo juu ya kwamba na kwa mikono ya Paulo ishara nyingi zikaonekana.
The Bible says a lot of signs were seen by the hands of Paul.
Kwa hiyo ishu ya mamlaka kuonekana kwa wana wa Skewa, walikuwa wanaiona mamlaka inayotembea na Paulo. Inawezekana hata na wewe ukawa unaijua mamlaka Yesu alionayo,
It's possible for you to know the authority of Jesus,
lakini ukashindwa kuidhihirisha hiyo mamlaka.
but you might fail to manifest that authority.
Wana wa Skewa, maandiko yanasema walijua Paulo anatumia jina gani,
The sons of Sceva, the Bible says they knew what Paul,
na walimuona Mungu anayemtumia Paulo, walijua mamlaka.
and they saw God who Paul used.
Lakini jambo la pili tunaliona kwa wana wa Skewa,
But you see something else among these children of Sceva.
hawakuwa warithi wa sehemu ya mamlaka hii.
They were not part of the authority.
Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Hawakuwa wamepokea hiyo mamlaka.
they did not receive that authority.
Unaweza ukawa ndani ya kanisa kila siku unashangilia mamlaka inayotenda kazi hapa,
You can be in the church every day celebrating the authority here,
lakini wewe si mrithi wa hiyo mamlaka inayotenda kazi ndani ya kanisa.
but you are not a partaker authority.
Wako Wakristo wengi, nitazame usoni, wanajua mamlaka, wanajua kabisa Yesu alikufa kwa ajili yao, Yesu alipigwa kwa ajili yao, lakini wameshindwa kuthibitisha kwamba ni kweli kwa kupigwa kwake wao wamepona, kwamba ni kweli kwa kupigwa kwake walitengwa na vitu fulani.
There are many Christians, they know authority. They know Jesus died for them. Jesus was stricken for them. But they have failed to confirm that truly by his stripes they were healed. Truly by his stripes they were separated by certain things.
Na ndio maana shetani ataendelea kuwaonea na adui ataendelea kuwafunga.
And the Satan will continue to oppress them. And the enemy will continue to find them.
Jambo la tatu haraka, hawa wana wa Skewa walitumia mamlaka ambao hawana,
The third point quickly. These sons of Sceva, they used authority they did not have.
wala walikuwa sio sehemu ya hiyo mamlaka, alafu wanaenda kuitumia mamlaka ambayo hawana.
They were not a portion of that authority. And they went To use authority they did not have.
Unisikilize, Wakristo wengi wamekuwa mateka
Many Christians have become captives
kwa sababu wengi wao wametumia mamlaka ambazo hawana.
because most of them have used authority they did not have.
Kujua tu kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako
Only knowing Jesus died for you, that you should not be oppressed by Satan,
ili usionewe na shetani, haina maana kwamba shetani hatakuonea.
that does not mean Satan cannot oppress you.
Lazima ujue una mamlaka gani, umeshirikishwaje na tukio la msalaba.
You must know what authority do you have? How are you connected? They do not have.
Jambo la nne, tunaona pepo alitambua mamlaka ya Yesu.
We see the demons understood the authority of Jesus.
Nikupe tu siri, pepo wote barabarani wanamjua Yesu ni nani, wanajua mamlaka Yesu alionayo.
I give you a secret. All demons in the streets, they know who Jesus is. They know authority of Jesus.
Kwa hiyo haya mapepo yanamuuliza Yesu Kristo tunamjua.
So the demon asked these sons of Sceva, Jesus Christ we know.
Tunamjua Yesu. Yesu sio msamiati mpya kwetu.
Jesus is not a new vocabulary to us.
Pepo wanasema Yesu tunamjua.
Demon said, Jesus, we know.
Nguvu zote za giza, wasoma nyota wote, waganga wote, manajimu yote yanajua kwamba ipo nguvu inayopita nguvu zote.
All the powers of darkness, all the astrologers, all the native doctors, all the astrologers, they know there is a power above all powers through their native doctors and their power.
Ni kweli kuna waganga na wenyewe wana nguvu, kuna wasoma nyota na wenyewe wana nguvu, lakini kuna nguvu hawezi kushindana nayo, na hii ni nguvu iliyo katika jina la Yesu Kristo, ni nguvu iliyo katika Yesu mwenyewe.
They are astrologers, they also have power. But the power that the power, amen. We know.
Mbili.
Second,
Jambo la tano kama sikosei, pepo anatambua pia mamlaka ya Paulo.
the fifth point, I think.
My God, mimi nataka nifike kwenye hichi kiwango.
Yes, demons also understood the authority of Paul.
Jesus. Pepo akasema Yesu namjua, come on, lakini na Paulo tunamfahamu.
Demons said, Jesus we know, but also we know Paul.
Karabashatarabakatodia. Ufike kwenye hichi kiwango kama Mkristo, you can introduce yourself.
You come this level, unaweza kujitambulisha.
Hata madhabahu ya kwenu ikajua wewe ni nani. My God, my Lord.
Your altar will know who you are.
Mizimu ikajua wewe ni nani.
As priest not
Laana zikajua wewe ni nani. Wewe sio mdogo sana. Pepo alisema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, nyinyi ni kina nani?
Paul we know. Who are you?
Kuna viwango tunafika.
There's a certain level.
Ni wanadamu wa mwili wa damu na nyama kabisa, lakini pepo wanatutazama, wanamjua Yesu, wanatutambua na mamlaka tulionayo sisi.
Just a human of flesh and blood. But demons they know Jesus. No authority to have. They know.
This is a time they have to know you are Christ and they have to know you in the name of Jesus. Huu ni wakati ambao watamjua Yesu uliyembeba na watakujua na wewe katika jina la Yesu aliye hai, aliyekombolewa na aseme amina.
Amen.
Jesus. Yes, tumefanywa wafalme na makuhani, nasi tunamiliki juu ya nchi.
They are meant to the country. Yes.
Imefika wakati ambao watamjua Yesu tuliye naye.
To a point they know Jesus will come.
Haikapakateria bashia.
Amen.
Jesus.
Yes. Own identity.
Ukisikia pepo wanapiga kelele hapo wanasema Dani tuache.
When the demon is shouting here, Daniel, leave us.
Tafsiri nyingine, wameshamjua Yesu, wameshajua na Dani aliyesimamishwa ni nani.
Then another meaning, they know Jesus, they know Daniel.
Nami nakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, kwenye familia yako, kwenye ofisi yako, kwenye ndoa yako, nenda ukasimame, ukasimame kama shujaa, ukasimame kama mtu aliyebarikiwa.
I pray in the name of Jesus. In your family, in your office. Amen. Amen.
Haikapakakatakaparianosha. Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, ninyi ni kina nani?
Jesus, we know. Paul, we know. Who are you?
Pepo wanaposema Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, si majina yao, sio ukoo waliotoka, ni habari ya mamlaka unaotaka kuitumia.
When demons say we know Paul, we know Jesus, it's not about their names, not the clan. No, it's about authority.
Hii mamlaka unaotaka kuitumia kututoa huku, tunaiona iko kwa Yesu, tunaiona iko kwa Paulo, lakini tukiwakazia macho nyie hatuioni hiyo mamlaka ikiwa ndani yenu.
It's about the authority. The authority used. We see in Paul, we see in Jesus, but you don't see that inside of you.
Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, ninyi ni kina nani?
Jesus, we know. And Paul, we know. You, who are you?
Lakini Biblia inatuonyesha pia walikuwa ni wapunga pepo,
The Bible also shows us these people were exorcists.
ni watu ambao walikuwa hekaluni kanisani, lakini ni wachawi pia,
These were people in the temple, but they were also practicing exorcism.
wanaabudu miungu,
They worshipped the idols.
wanaabudu mashetani,
They worshipped idols.
wanaabudu miungu na mashetani.
They worshipped idols and Satan.
Lakini maandiko yanatuonyesha walijaribu,
The Bible is also showing that they tried.
hawakwenda kutoa pepo, wakaenda kujaribu kutoa.
They did not go to cast out demons, but they went to try.
Walienda kujaribu.
They had to try.
Hii kwenda kujaribu ni hasara ikawakuta.
That to try, that is a loss to try.
Kujaribu. Now, njia ya kwanza itakayokuingiza kama mrithi wa hii mamlaka
Sasa, the first means that can make you A hair of this authority,
ambayo wana wa Skewa walikuwa hawana,
which the sons of Sceva did not have, is salvation through Jesus Christ.
ni wokovu kupitia jina la Yesu. Wokovu kupitia jina la Yesu.
Salvation through Jesus Christ.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika mwana wa pendo lake.
And then he saved us from the powers of darkness and conveyed us to the kingdom of the Son of his love.
Haujasoma katika Ufunuo wa Yohana sura ya 5
Have you heard? The book of Revelation chapter 5,
mstari wa 6 mpaka wa 10,
verse 6 up to 10.
maandiko yanasema kwa kuwa alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, na sio hivyo tu, akawapa mamlaka ya kuwafanya wafalme na makuhani chini ya mbingu.
The authority. The Bible says because he was slain and he bought to people, people of every tribe, people of every nation. Not only that, he gave them authority to make them kings and also priests under the sun.
Kuna mamlaka mbili zitaweza kusababisha kumiliki katika ulimwengu wa roho na mwili.
There are two authorities that can make someone to own.
It is what we call kingship authority
Mamlaka ya kifalme na mamlaka ya kikuhani.
and priesthood authority. Yesu alisimama kama mfalme
Jesus stood as a king,
na Yesu alisimama kama kuhani.
but also stood as a priest.
Unapookoka, moja kati ya mamlaka unavikwa, rafiki nisikilize, it is a kingship authority.
When you are born again, one of the authority you take ni mamlaka ya kifalme.
Ndio maana maandiko yanasema akawafanya wafalme moja na makuhani mbili.
And then the Bible says, he made them kings, one, and also priests.
Yesu ndiye kuhani mkuu na sisi ni makuhani.
Jesus is the chief priest.
Na ndivyo umerisi na wewe.
And you have also inherited.
Amekufanya na wewe mfalme, amekufanya na wewe kuhani.
He has also made you the king. He has made you the priest.
Kuna mahali ukiongea mbingu inakutazama kama mfalme, na kuna mahali ukiongea mbingu inakutazama kama kuhani.
There's a place you speak, heaven looks at you as a king. In the place you speak, heaven looks at you as a priest.
Sema mimi ni mfalme na kuhani kupitia Yesu Kristo.
Say, I am the king and I am the priest through Jesus.
Kwa hiyo ukija ufalme wote unakutingisha, kumbuka na wewe ni mfalme
So any kingdom comes against you, remember you are the king.
juu ya falme zote na mamlaka yote.
You are above all the kingdom, all the authority.
Yesu aliinuliwa, na alipoinuliwa amekuinua na wewe kama mfalme na kama kuhani.
Jesus. Amen. Amen.
Jambo la tatu litakalosababisha kutembea na katika mamlaka ni kupitia kutunza mahusiano yako na Mungu.
Through keeping your relationship with God openly,
Ni wazi kabisa kiwango cha mahusiano yako na Mungu
your level of relationship with God,
kinaenda sambamba na kiwango cha mamlaka utakayotembea nayo.
that is proportional.
Ndio maana wote tunaweza tukawa wachungaji,
Therefore, we can all be pastors.
lakini huyu Mungu akamtumia hivi kwa viwango hivi, na huyu akatumiwa kwa viwango hivi.
But one, God is using this level, and another person can be used in another level.
Kinachowatofautisha ni nini?
What is differentiating all these people?
Mahusiano yako na Mungu yanaenda sambamba na kiwango cha kimamlaka unachotembea nacho.
Your personal relationship.
Authority. Biblia inaweka wazi, inasema mtiini kwanza Mungu alafu mpingeni nani? Kwa hiyo nguvu ya kumtiisha shetani imefungamanishwa na kumtii nani?
The Bible says openly, so the power to subdue Satan is connected with your power to obey God.
Kwa hiyo kuna mahali ambapo sio kwamba hauna mamlaka, nitazame usoni.
You have authority,
Ni kuna mahali ambapo mamlaka ulionayo haujaipalilia kimahusiano.
but there is a level. There is a level that your authority is not groomed by relationship.
Umewahi kusoma kwa habari ya wale wanafunzi wa Yesu?
Have you read about those disciples of Jesus?
Wamepambana na pepo kuanzia asubuhi mpaka nini?
They struggled with the demon from morning,
Yesu naye anatoka mlimani anakuja namna hii.
and Jesus came from the mountain.
Yule mshirika naye anapiga kelele, Bwana Yesu,
And that one also made noise to Jesus.
nimeleta mgonjwa wangu hapa.
He shouted, My Jesus, I brought my son here, and your son could not heal.
Anawasemea mitume, wanafunzi wako wameshindwa kumtoa. Haiseli ilikuwa ni mbaya.
That was embarrassment.
Anasema nimeleta hapa, alafu wanafunzi wako wameshindwa kumtoa.
They say, I came here with my son, and they failed to cast out this demon.
Tunakungojea wewe tu, sijui na wewe itakushinda.
We are not waiting for you. I don't know if we can do it.
Kama wanafunzi wako wameshindwa kuchomoa, lazima na wewe unaweza ukashindwa.
If your disciples could not do it, it's likely you're going to fail.
But this man called Jesus say, aha.
Lakini huyu mtoto Yesu akasema,
Enyi kizazi kisicho na imani.
He said, you and you generation without faith.
Sasa hapo hawaambii makutano, anawaambia wanafunzi wake,
Now it's not telling the multitude, it's telling the disciples.
nitakaa na ninyi hata lini?
For how long should I strive with you?
Nitachukuliana na ninyi hata lini?
How long should I strive with you?
Akasema mleteni kwangu.
He said, because someone born, you have to introduce yourself.
Yesu anamwambia yule mwenye pepo, mimi nakuamuru wewe toka.
Jesus told the demonized child, I command you, come out.
Kuna kitu cha muhimu sana cha kukiona hapo.
There is important thing to note.
Cha msingi anachokionyesha Yesu ni kweli Petro ameshindwa,
What Jesus is showing is true. Peter failed.
Yakobo ameshindwa, lakini sasa imefika kwangu mimi nakuamuru toka.
James failed. But now it has come to me. I Command you, come out.
Mimi, kasome vizuri, mimi na kuamuru toka.
I go and read. I command you to come out.
Pepo likaanguka likamtia kifafa, alafu yule mtoto akafunguka akapona.
And the demon threw that child down, and that child then was delivered.
Mitume wako kwa mbali wanaangalia tu hiyo kitu inavyoenda, wakatunza moyoni, wakasema hamna shida,
And the disciples were watching. They kept that in their heart. They said, wait,
tumeaibika leo, lakini hili swali lazima tukamuulize.
today we are embarrassed, but we shall ask him later.
Wakamngoja, Biblia inasema usiku kwa faragha, wakamuuliza mwalimu, mbona sisi tulishindwa kumtoa?
They wait until night. Privately they asked him, Rabbi, why couldn't we cast out the demon?
Alafu angalia jibu la Yesu.
And see what Jesus said.
Yesu anawaambia mengine hayatoki ila kwa kufunga na kuomba.
Jesus told them, others, this kind do not get out except by prayers and fasting.
Nafikiri unajua mahusiano na Mungu ni zaidi ya vitu hivi.
Do you know relationship with God is more than this?
Moja ni utakatifu, mbili ni maombi, tatu ni mafungo, nne ni neno la Mungu.
Holiness, prayers, fasting, the word of God.
Kwa tafsiri nyingine, walichopungukiwa nacho mitume ni mifungo.
In other words, these prayers,
Kuna kiwango ukitaka utembee kwenye mamlaka za kutisha,
there is a level if you want to go with high level.
yapalilie mahusiano yako na Mungu. Wangapi wanaelewa kitu nasema? In this kingdom you will never operate with the authority and power
Katika ufalme huu huwezi ukatenda kazi kwa kutumia mamlaka na nguvu.
zaidi ya kiwango cha kimahusiano.
More than your level of relationship.
Umewahi kumsikia Yesu? Umewahi kumsikia Yesu anasema wazi, anasema wazi kabisa kwamba yote aliyoniamuru Baba ndiyo niliyoyafanya, yaliyo mapenzi ya Baba ndiyo niliyoyafanya.
Jesus said openly, openly, that all that my Father commanded is what I've given to you. That which the will of Father, what I did.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Yesu aliweza kutembea na aliweza kufanya sawasawa na mahusiano yake na Baba yake.
It means that Jesus walked and he could do according to his relationship with his Father. Authority.
Mamlaka yoyote yanafunuliwa kupitia matamko au nguvu ya maneno.
Any authority is manifested by professing.
This is a major way. Yes, this is a major way to manifest the authority you have.
Njia kuu ya kudhihirisha mamlaka ni kwa kutamka.
Tamka. Njia ya kwanza ya kuonyesha mamlaka ulionayo
The first method to show authority is through speaking a word.
ni kusema neno. Tatizo kubwa, shetani amefanya midomo yenu mizito.
The problem is Satan has made your mouth heavy.
Ameifunga midomo yenu, mnatamka mabaya kuliko kutamka mema.
Satan has tied your mouth.
Kwa ulimi wako utabarikiwa, kwa ulimi wako utalaaniwa, kwa ulimi wako utapiga hatua.
Your tongue will be blessed. By your tongue, you will be cursed. By your tongue, you'll make a step. They came to be.
Siku moja Mungu akamchukua nabii Ezekiel
One day, God took Prophet Ezekiel.
akampeleka kwenye bonde, na bonde lilikuwa limejaa mifupa.
He took him to a cliff. And in that valley, there were dry bones.
Akamuuliza Ezekieli, mifupa hii inaweza kuishi?
And asked Ezekiel, can these dry bones live again?
Akasema, Bwana wewe wajua.
He said, Lord, you know.
Akaangalia ile mifupa, ni mifupa iliyokauka, ni mifupa ambayo ilikuwa haina matumaini tena.
He looked at the dry bones. These are dry bones. These are dry bones that hope.
Yamkini ni biashara yako imekuwa mfupa mkavu, yamkini ni huduma yako imekuwa mfupa mkavu, yamkini ni watoto wako wamekuwa mifupa mikavu.
Peradventure your business that has been a dry. Maybe your ministry has become a dry bone. Maybe your children are now dry bones.
Mungu akamchukua Ezekieli akamfikisha, akamuuliza mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi?
God took Ezekiel to the first, say, man, can these dry bones live again?
Ezekieli akasema, wewe Bwana wajua.
Ezekiel said, you know, you Lord know.
Mungu anajua juu ya mifupa ya kazi.
God knows about the dry bones of Job.
Mungu anajua juu ya mifupa ya huduma ulionayo.
No bones. The dry bones of God knows.
Bwana anajua. Lakini kujua kwake hakubadilishi kitu.
But his knowledge did not change anything.
Anamwambia ni kweli najua, lakini mwanadamu, tabiri, iambie mifupa iwe mtu hai.
He says, true, I know. But man, speak. Tell the bones to become alive again.
Ezekiel anaangalia namna hii, anasema mimi mifupa hii inawezaje kuwa hai?
Ezekiel looked. He said, I, these bones, how can they be alive again?
Anasema iambie.
He said, speak.
Ndipo Ezekiel akaanza kusema, mifupa haijalishi mmekauka, lakini natangaza muwe mtu hai.
Then Ezekiel started, bones, regardless you are dry, but I announce, high.
Ezekiel alipokuwa anasema namna hiyo, maandiko yanasema mfupa kwa mfupa, ngozi kwa ngozi, ndivyo itakavyotokea siku ya leo.
Ezekiel speak like that. Amen. Bone. Amen.
Itakuwa ni biashara kwa biashara, huduma kwa huduma, ndoa kwa ndoa, watoto kwa watoto, kazi kwa kazi.
Amen. Amen.
Nguvu ya maneno, nguvu ya kutamka. Leo nataka niseme ya kwamba juu ya ndoa yako itakuwa hai tena, juu ya utumishi wako utakuwa hai tena, juu ya watoto wako watakuwa hai tena. Shekepeketenima, clap your hands and start to declare. Tangaza juu ya afya yako, tangaza juu ya ndoa yako. Inua mikono yako miwili juu.
Paza sauti ya kusema Yesu wa Nazareth, ninakataa
Yesu wa Nazareth.
I reject to be cursed with Satan.
kulaaniwa na shetani. Roho yoyote inayonitesa, inayonizuia, tangu leo ninakujia kwa jina la Bwana, ondoka.
Any kind of spirit that's a torture me, that's stop me. From today, I'm coming to you by the name of the Lord. Out!
Wengine ni wachawi wameionea familia yenu. Oh, Mungu amekukumbuka, amekumbuka na familia yenu. Saa hii, oh, lazima Daudi asimame. Nainua kina Daudi, Daudi wa ukoo, Daudi wa ukoo, Daudi wa ukoo, Daudi wa ukoo. Kwenye familia watu wanauawa kabla ya wakati. Oh, wewe unasimama na kuambia, unasimama na hiyo mamlaka. Unaona huyo ndio. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Nenda ukawe msaada kwenye familia yenu. Nenda ukawe msaada kwenye familia yenu. Nenda ukawe msaada.
Nimekuwa nikisumbuliwa na ugonjwa ambao haueleweki kwa zaidi ya miaka 10. Nilikuwa nikikaa tu mkojo unatoka.
Hapo hapo.
Yaani vup, mkojo unatoka. Kwa hiyo nikaenda mpaka India kwa ajili ya operation.
Okay.
Tatizo la kukojoa likaendelea mpaka nikaanza tena kupata kifafa. Kwa hiyo sasa babangu, namshukuru Mungu, kati ya vitu alivyonibariki amenipa baba anayenipenda sana sana. Chuo, nikiingia chuo najikojolea. Mdada mtu mzima najikojolea. Jamani, Mungu, hakuna neno linaloweza kumweleza Mungu. Mungu ambaye tunamtumikia ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana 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 sana. Babangu akawa ananunulia Pampers. Jamani, Pampers wanazovaa wazee mnazijua? Nikawa nazivaa usiku navolala, navaa Pampers. Asubuhi sasa nikiamka nakuta nina vidonda kwenye ulimi, kifafa, alafu Pampers imejaa. Yaani imejaa, hata kumove hivi nasikia mikojo. Nimepona. Nikilala nalala kama malikia.
Amen. Amen.